Sharks are an optimistic lot ahead of their FKF Premier League clash against AFC Leopards this Friday. The side currently sits seventh on the log, and all efforts are now geared towards improving their position. Rotuno Kwonyike gives us more details.
Kariobangi Sharks are hungry for a change of fate in the FKF Premier League after a recent string of performances that has proved rather unimpressive, winning only one of their last six matches.
Sihesabu zile mechi ambazo hazijachezwa, labda wakiwa na a game in hand haijachezwa, hujui matokeo yatakuwa vipi. Lakini ukiangalia vizuri hii table ni kila mtu apiganie labda awe na vita vyake. So vita vyangu ni kujaribu kupata pointi, vita vyangu ni kujaribu kupata matokeo mema.
The Sharks have encountered stumbling blocks that have partly attributed to their performance, with a number of senior players falling victim to injuries.
Kuangalia ni nini haswa ilichangia sisi kurudi chini. Jambo ambalo limechangia zaidi ni kupata majeraha 8 haswa kwa mara moja, ama kukosa wachezaji 8 ambao ni kwa kikosi chako cha kile ambacho huanza mechi. Wanapona pia, so labda hii weekend huenda tukampata mmoja.
Despite the mishaps, head coach William Muluya's consolation is the availability of a diverse pipeline of talent that ensures continuity in the squad.
Wako supportive, wanajua uko young na kuna vitu inafaa ulearn. So wako kila time wako na wewe, wanakuambia kitu inafaa ufanye.
Chalo actually aliingia game ya juzi ya Homeboys, alimpress kila mtu, kila mtu. So the young boys wako tu sawa kwangu.
On Friday, Sharks take on AFC Leopards, seeking to begin their resurgence. For Kariobangi Sharks, 7th place on the FKF Premier League log might not be the most ideal position, and that is why they're working towards changing that. But will their efforts work in their favor? Let's wait and see. Rotino Konyike reporting for KTN News.